الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، نحمد الله عز وجل الذي جمعنا مع الإخوة الكرام الإخوة الأفاضل في مسجد البخاري بحي Eastleigh Nairobi في هذا الوقت المبارك، نتذاكر فيما بيننا موضوع هام وإن كان مختصرا، ألا وهو التمسك بالسنة وبالخصوص في زمن الفتن. Kushikamana kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika nyakati ya fitan ni katika sunna. Allah tabaraka wa taala أمرنا في كتابه الكريم بالاعتصام بالسنة والتمسك بالسنة في آيات كثيرة، منها قوله سبحانه وتعالى: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال سبحانه وتعالى: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال جل جلاله: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Katika aya hizi Allah tabaraka wa taala akituamrisha maashara almuslimin kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutii awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ta'atu awamiri Allah azza wa jalla hiya ta'atu awamiri nabii sallallahu alayhi wasallam, huko ni kutii amri za Mtume alayhi salatu wassalam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: waman yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Kwa hivyo Allah jalla jalalu atuamrisha kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kutii Allah jalla jalaluhu ni kushikamana na Qur'an, awamira alizoamrisha Allah jalla jalaluhu ndani ya Qur'an, na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. At-tamassuku bil kitab huwa at-tamassuku biawamiri Allah azza wa jalla qawlan wa fi'lan wa i'tiqadan wa amalan manhajan wa sulukan, ni kushikamana na amri za Allah, amri zake alizoamrisha, makatazo aliyoyakataza kujiepusha, i'tiqadi inayotakiwa mu'min kuitakidi na kuiamini, na akhlaq na suluk na manhaj, zote hizi zinaingia katika taati Allah azza wa jalla. Amma taatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, amma kushikamana au kutii Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika yatakiwa tumtii Mtume alayhi salatu wassalam fi al-i'tiqad, katika i'tiqad, katika tauhid, tumtii Mtume alayhi salatu wassalam fi tamassuki biawamirihi wajtinabi nawahi, kushikamana na amri za Mtume alayhi salatu wassalam na kujiepusha na makatazo ya Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ahbabi fillah, na kuweka mbali na kukaa kando na kukhalifu awamiri nabii sallallahu alayhi wasallam ni katika asbab ambazo zinampelekea mwanadamu fil khusrani wal khudlan. Kuasi amri ya Mtume alayhi salatu wassalam ni sababu Ya Waislamu kukosa izza, ni sababu ya Waislamu kukosa utulivu, ni sababu ya Waislamu kukosa at-tamkin, ni sababu ya Waislamu kukosa nasr. Idha tarakna awamira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raja'na ila al-wara wa ta'akharna 'an al-umam. Idha khalafna awamira rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yabqa lihadhihi al-ummati sharafan wala izza. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala: fatuzanu au qablahu alladhina yukhalifuna an amrihi, ay an amri rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Watahadhari wale watu ambao wanaokhalif amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Fatuzanu al-aqwalu biaqwalihi wal af'alu biaf'alihi wal umuru wal akhlaqu biumurihi wa akhlaqihi, fama wafaqa dhalika qubil wama khalafa dhalika rudda ila qailihi kainan man kan. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika maelezo ya aya hii asema: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale watu ambao wanaokhalif amri, ay amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitna, wasije wakakumbwa na fitna. Alfitna huwa shirk, alfitna an-nifaq, alfitna albid'a wa ghairi dhalik. Ukikhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma utaingia katika shirki kama walivyokhalifu wale walioleta nyiradi mubtadaa, imma waqa'u fi shirki au fi albid'i wa ghayriha, kama waqa'a man waqa'a ka qawli alqa'il: ya akrama alkhalqi ma li man aludhu bihi siwaka 'inda hulul alhadith al'amami, in lam takun yawm alma'adi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallat alqadami, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min 'ulumika 'ilma al-lawhi wal-qalami. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala: ma taraka lillahi shay'an ma damat ad-dunya wal-akhirah biyadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ukikhalif amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, imma utaingia katika shirki au katika bid'a, kama walivyoingia katika bid'a aliyetaja maneno hayo al-Imam al-Busiri alipokuwa akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam: ewe kiumbe bora, niko na nani wa kurejea kwake? Mali man aludhu bihi siwaka, isipokuwa wewe, siku ambapo inda hululi alhadith alamami, bimaana siku ya Kiyama. Kisha akaendelea akasema, ikiwa hutonishika mkono, in lam takun akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami, basi niite ewe guu lililoteleza, fa inna min judika dunya, miongoni mwa ukarimu wako ni dunia na akhira, wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Unzur namna kaifa balagha wa ila mada balagha kwa kuasi amri nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Kathir rahimahullah atuambia fatuzanu al-aqwalu biaqwalihi, maneno yapimwe kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal a'malu vipimwe vile vile bi a'mali nabii sallallahu alaihi wasallam. Je, ibada hii, je, kauli hii, je, maneno haya wafaqa qaula nabii au wafaqa fi'la nabii, fama wafaqa dhalika qubil, lolote litakaowafikiana na kauli ya Mtume au na fi'li ya Mtume inakubaliwa. Wama khalafa dhalika, na itakayokhalif rudda ila sahibihi kainan man kan. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna at-tamassuka bis-sunna wa bi khassati fi zaman al-fitan ismatun min al-fitan, kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika zama za fitna, japokuwa at-tamassuku bi sunnati an-nabii yatakiwa fi kulli waqtin wa fi kulli hin, lakin fi zaman al-fitani ashad, yatakiwa zaidi. Lidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya Radiyallahu ta'ala anhu akituhusia wasia akiunukulu kwa Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, qal wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maw'izatan baligha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, faqila ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa'awsina, wa fi riwaya famadha ta'hadu ilayna, qala usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة. الحديث. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyotusimulia Irbad ibn Sariya ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliwaidhia masahaba maudhi'a ambayo baligha, yalikuwa na fasaha, yamegonga, yameathiri nyoyo na ikasababisha sababu ya macho kudondokwa na machozi. Wajilat minha alqulub, ay khafat minha alqulub wa dharafat minha ad-dumu', na macho yakatiririkwa na machozi. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakamwambia Mtume, ni kana kwamba haya ni mauidha muwaddi'in, ya mtu anayeaga. Famadha ta'hadu ilaina, awsina ya Rasulullah, tupe wasia. Madha awsa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sahabatahu wa madha awsa an-nabiy ummatahu? Qala usikum bitaqwa Allah. A'zamu wasiya aliyousia Mtume alayhi salatu wassalam hadhihi al-umma alwasiyatu bitaqwa Allah azza wa jalla. Ameusia watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni wasia wa hadhihi al-umma na wasia wa umami zilizotangulia. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Taqullah azza wa jalla, kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sirran wa alaniya. Usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, na muwe mwenye kusikiliza na kutii awamiri mtakazoamrishwa na watawala wenu. Usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hatta ikiwa atakayewatawala ni mtumwa, fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule atakayeishi mbeleni kati yenu nyinyi ataona ikhtilafi nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam a'tana al-makhraj min hadha al-ikhtilaf, a'tana al-makhraj min hadhihi al-fitan. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa'alaykum bisunnati, jilazimisheni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, na sunna za makhulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, tamassaku biha. Kisha akatia mkazo kwa kusema mushikamane nazo, waadhu alaiha bin nawajid, tena muziume kwa meno ya shina. Nawajiz ni ya meno ya nyuma ambayo ni meno yenye nguvu, unapouma kitu unauma kwa meno hayo. Tamassaku biha waadhu alaiha bin nawajid. Thumma hadharana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil bid'i bi ashkaliha wa alwaniha, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yanayozushwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni bid'a na kila bid'a ni dalala. Hakuna bid'a hasana wala hakuna bid'a njema, kullu bid'atin dalala, kama alivyosema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu na wengineo katika salafu salih, na kaulu al-Imam Malik wa ghairihim waliotahadharisha bid'a. Kauli imesema man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, khana ar-risala. Yoyote atakayezusha katika umma huu bid'a akaiona ni bid'a njema, ni bid'a nzuri, huyu amedai ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanyia khiana. Ahbabi fillah, sunna fi zaman alfitan. Uqba ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu alimshika Mtume sallallahu alayhi wasallam biyadihi, faqala lahu man najat ya Rasul Allah, man najat, Ya Rasul Allah, ni mambo gani ambayo tukiyafanya tutasalimika? Tutasalimika duniani, tutasalimika na akhira. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amsik lisanak, amsik lisanak, amsik lisanak, walzam baituk, wabki ala khati'atik. Mtume alayhi salatu wassalam fi hadhihi alkalimat alwajiza, lakinnaha baligha, lakinnaha jami' min jawami' kalam an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa, man najat, ni zipi asbab za mimi kusalimika duniani na fitan, fitnati ash-shubuhat, fitnat ash-shahawat biashkaliha. Aulizwa, man najat fi dunya wa man najati fi al-akhirah. Qal amsik lisanak, zuia ulimi wako, shika ulimi wako, ulinde, ay amlik lisanak, la yamlikuka anta lisanuk, ulimi wako usikumiliki wewe, bal wewe umiliki ulimi wako. Bimaana la tatafawah illa bima fihi khair, usizungumze illa lenye khairi, usiongee ila jambo zuri. Ikiwa huna khairi ya kuzungumza basi nyamaza. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, aongee khair, ya'muru bima'ruf au yanha 'anil munkar, au anakataza munkar, au yadhkuru Allah, yusabbihu Allah, amtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna khairi, amsik lisanak, kwa sababu ulimi umewapelekea watu katika mahalik na maangamizi, na ukawaingiza watu wengine katika moto wa Jahannam. Na ulimi huu ni sababu ya rif'a lidarajat wa linaili as-saada fi dunya wal akhirah. Amsik lisanak wabki ala khati'atik, na ulie kwa madhambi yako. Walzam baituk, na ujilazimu wakati wa fitan, jilazimiana na nyumba yako. Leo katika mujtama ambayo ndiyo imekuwa sababu ya hadhihi alkalima as-sunna au tamassuki bis-sunna fi zamani alfitan, kuanzia usbu'i iliyopita ndani ya nchi yetu tumeingiliwa na fitan ya maandamano, fitnatu almudaharat. Na mudaharat kulluha shar, mudaharat kama wanavyotaja maulama ni shari, wala hauleti khairi. Sema mmoja wa mashaikh ulama na Sheikh Abdul Muhsin bin Hamad al-Abbad al-Badri, kama alivyoniambia ndugu yangu Sheikh Ibrahim Zaullah khairan, asema nimesikia Sheikh asema yatosha kwamba mudhaharat, maandamano ni shari, tadyiqi an-nas fi shawari', tadyiqi an-nas fi shawari' yakfi annahu shar, kuwafinya watu mabarabarani. Sasa angalia maandamano yanayofanyika, ni wangapi ambao huwa wanabanwa katika njia, wataka kwenda katika shughuli zake za kawaida hawezi kwenda. Watu wana hofu, wanafunga maduka yao. Watu waweza kuwa wengine ni wagonjwa, ataka mtu kumkimbiliza hospitali hawezi kupelekwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mudhaharat. Kullun yakhafu ala nafsihi. Magari huvunjwa, majumba huharibiwa, biashara za watu huharibiwa, watu wanakosa amani. Na majua ni'matul amni min a'zami ni'am, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bi adhafiriha. Yoyote ambaye atakayeamka ni mzima wa afya, pale alipo pana amani, nyumbani, ni mtaani, ni mjini, aminan fi sirbihi lahu qutu yawmi, anayo riziki ya siku yake, mtu huyo kana kwamba ameimiliki dunia. Sasa hebu niambie, panapokuwa na maandamano haya na mudhaharati hii, amani inakuwa ama hakuna amani? Amani inatoweka, amani inatoweka. Tumewaambia na kuna mengine mmeyashuhudia, majumba mangapi yanaharibiwa, Watu wamepurwa mali zao na hupurwa mali zao, na wengine hufa bila kosa, bila dhambi, na pengine vijana wakahamasishwa ya kwamba ni jihad. Nani aliyekwambia mudhaharati ni jihad? Man qala laka hadha wa man afta laka bihadhihi alfatwa ala anna almudaharat jihad? Hakuna jihad ya mudhaharat, na atakayefuti fatawa ya mudhaharati ni jihad, haulai min ulamai su du'atun ala abwabi jahannam, kama qala lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ajabahum ilayhi qadhafuhu fiha. Fahadharun hadharun ayuha almuslim, fahadharun hadharun ayuha alshab almuslim. Je, hauoni fitan ya ikhtilati baina an-nisa? Ala yakfi anna almudaharat shar? Haitoshi kwamba maandamano ni shari? Watoto wa kike wa Kiislamu wanapoingia katika mabarabara wakitangamana wanaume kwa wanawake, khalau alhijab alshar'iyya, irtakabna maharim Allah azza wa jalla, wa ma'a dhalika tunasema ya kwamba ni ibada. Naqulu inna hadha jihad, laysa bijihadin fi shay. Ayuha almu'minuna ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam na sheria yetu ya Uislamu imetufundisha namna ya Muislamu kutafuta haki zake na kujitetea haki zake, isiwe sababu ya watu kuchupa mipaka, irtikabi almuharramat wa fi'li almuharramat, irtikabi aljaraim, tukasema ni njia na ni wasila ya kutetea nufusi zetu na kutetea maisha yetu. La wallah, hadha amrun haramahu Allahu azza wa jalla, na mambo haya hayakupatikana katika quruni almufaddala inda salafina salih, bal haya ni katika mambo ambayo tumeyarithi na Mayahudi na makufar, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kathiran yuhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alla yatashabbaha bihim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wa huwa al-qa'il man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ayuha al-mu'minuna ibadallah, tamassaku bi sunnati nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, shikamaneni na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, hasa katika zamani alfitan. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia au amwambia Uqba, amsik lisanak wabki ala khati'atik walzam baituk, jilazimu na nyumba yako. Ukiona watu wameenda wengine huwezi kusuluhisha, na wenye kusuluhisha humul ghuraba, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fatuba lilghuraba. Qila man hum ya rasul Allah? Qala alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Ghuraba ni wale wanaosuluhisha pindi watu wameharibu, watu wamevuruga, watu wamekuwa mbali na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yu'ida al-amna ila biladina. Allahumma a'id al-amna ila biladina, Allahumma a'id al-amna ila biladina. Allahumma man aradana wa arada hadha al-bilad bisu فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم احفظ البلاد والعباد، اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظ بلاد المسلمين، اللهم احفظ بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.